Mambo ya NHIF, haya ni madeni ambayo yamekuweko kwa muda zaidi.
Maelezo yanayotendeka kwa sasa katika ngazi tofauti, iwe ni kimataifa ama kitaifa, mijini hata vijijini.
Owino Uhuru saa hii zaidi ya wananchi 100 walishaaga.
Zipate papa hapa habari kwa utendeti, moja kwa moja, kila baada ya saa. Hii ni Mionzi ya Coco FM.
Ni Jumamosi ya tarehe 15 mwezi wa tatu mwaka 2025, na ni matumaini yangu kwamba asubuhi yako inakupeleka vyema. Karibu kwa Mionzi ya Coco FM awamu ya saa 1. Mimi ni Janet Mumbi. Na nikianza taarifa ni kwamba wakazi wa kijiji cha Sirini huko Junju, kaunti ya Kilifi, wanahofia kukumbwa na maradhi mbalimbali kutokana na hali ya ukosefu wa maji safi kwenye kijiji hicho. Wakizungumza na Coco FM wakiongozwa na mzee wa mtaa wa eneo hilo Rafael Kazungu Fondo, wakazi hao wanasema inawalazimu jamii zilizoko maeneo hayo kuchimba kisima ili waweze kupata maji ya matumizi, akisema maji kwenye visima hivyo hukauka na kulazimika kutembea mwendo mrefu kusaka maji. Wakazi hao wamefichua kwamba kijiji hicho huenda hakitambulikani na viongozi wa kaunti ya Kilifi, kwani wanapitia changamoto nyingi licha ya kuwepo kwa shule ya msingi na ya upili zinazotambulika na serikali eneo hilo.
Coco FM 98.9.
Nikwambie wewe.
Jua ni magonjwa gani yanaweza kuaffect, lakini haswa to the institutions like the secondary and the primary. Naogopa, siwezi kuambia hawana madhara. Madhara lazima yanaweza kupatikana, and the fault is for the community itself not doing an effort for bringing the water there to maybe to make them safe from the diseases. And me alone can never do that thing or everything. Eh? Should have leaders to stand behind them to fund us. So through funding mambo yanawezekana.
Wakati huo huo, wenyeji hao wamesema licha ya viongozi kuahidi kutatua changamoto hiyo bado hawajatekeleza hilo, na tangu taifa hili kujipatia uhuru eneo hilo halijawahi kuwekwa mifereji ya maji safi katika maeneo hayo.
Mimi ombi langu ningesema kuchimbwe visima ambavyo vitatuletea maji safi, maana mifereji hata huko tunakofuata yale maji mara imekatika, mara hivi mara hivi. So vitu kama hivyo, watafute suluhisho maalum la kusuluhisha kijiji kile ili maendeleo yaweze kuja. Watoto wa shule wanapata shida, na kwa kweli wanapata shida. Hata ukienda pale shule ukiuliza donda sugu, sasa si elimu, maanake nishamaliza.
Mkurugenzi wa mamlaka ya mazingira NEMA kaunti ya Kwale Edith Kalo amewataka wenyeji ambao wanaishi karibu na bahari kusitisha utupaji wa taka kiholela. Akizungumza afisini mwake, Kalo amesema utupaji wa taka baharini unaathiri viumbe wa baharini, hali ambayo inachangia kwa samaki kupungua kwenye bahari. Kulingana na Kalo, asilimia 80 ya plastiki zinazotumika hutupwa baharini, hali aliyoitaja kuchafua mazingira na kusema kuwa ipo haja ya wakazi wa Kwale kutunza mazingira, hususan fukwe za bahari ili kulinda matumbawe, mikoko na nyasi za baharini.
Kando na hayo tunajua kwamba ina cause blockage ya sewer systems kwenye bahari. Unakuta kuna wale wanyama wako pale kama samaki, turtles, pia wao wanakufa sababu ya plastiki, na pia inachafua tu mazingira kwa ujumla. Na sasa ni tahadhari kwamba wale watakaopatikana wakitumia, sheria iko wazi, tutachukua hatua,
Wakati huo huo, amesema endapo wakazi hawataacha utumizi wa plastiki, basi maazimio ya serikali ya kitaifa ya kuimarisha sekta ya uchumi wa baharini yatakosa kuafikiwa.
sababu tunajua kwamba plastiki kuna madhara mingi haswa kwa afya ya mwanadamu, hata mifugo na pia kwenye mazingira. Inachangia katika ugonjwa wa saratani, sababu ukitumia plastiki na kuweka chakula kilicho moto ama maji na ule, huenda ikakuwa na zile inaweza cause cancer. So kuna madhara mengi, so ni kuwaonya tu.
Kwingineko ni kwamba aliyekuwa mwakilishi wa wadi ya Mtepeni kaunti ya Kilifi Boniface Mwingo amewataka wabunge ama mwakilishi wa wadi katika bunge la kaunti ya Kilifi kubuni mbinu za kuhakikisha vijana wa maeneo yao wanapata ajira kupitia kwa kampuni zilizo maeneo yao. Kulingana na kiongozi huyo, wawakilishi wa wadi wana jukumu la kuhakikisha wananchi wao wanapata huduma bora kwenye kampuni za maeneo yao, kwani kumekuwa na malalamishi ya kubaguliwa kwenye baadhi ya kampuni kaunti ya Kilifi. Akizungumza katika eneo la Mtepeni kaunti ya Kilifi, Mwingo amesema kwamba viongozi hao wana uwezo wa kuwaandikisha ama kuwapa nafasi za ajira ama kumwandikia barua mwenyekiti wa kamati ya leba kwenye bunge la kaunti ya Kilifi ambaye ana uwezo wa kuiagiza kamati yake kwenda kwenye kampuni hizo na kutathmini hali ilivyo na huduma wanazopata wakazi wa maeneo hayo.
Hata kama waziri wa leba tuko naye wa serikali kuu, lakini pia kuna mambo mengine ambayo si rahisi kuyafahamu yanayoendelea katika hizi kampuni, isipokuwa ni MCA awajibike ili aende pale ajue exactly ni mambo gani yanaendelea, alafu andike barua kwa chairman wa komiti ya leba ndani ya bunge la county, alafu komiti inaweza kuja pale kwa kampuni, wakaja wakaeleza, wakaja wakaeleza na wakajieleza na wakataka kujua watu pale wanahudumiwa kinamna gani.
Onyo imetolewa na mamlaka ya mazingira NEMA tawi la Kwale kwa wachimba migodi katika timbo zilizofungwa hapo awali, kwani kuchimba kwao kwa siri huenda kukahatarisha maisha yao pamoja na wakazi wa maeneo hayo ya migodi. Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa NEMA kaunti ya Kwale Edith Kalo, ambaye amewataka wachimba magodi ama wachimba mgodi wa Maweni eneo la Ukunda timbo la Wanatiwi kutafuta sehemu zingine za kufanya shughuli zao, kwani timbo hizo tatu ni miongoni mwa zile ambazo zilifungwa. Kalo amesema ni hatari kwao na huenda zikaporomoka, huku akisisitiza kuwa uchimbaji wa migodi ni sharti utekelezwe kwa kuzingatia sheria za NEMA.
Kuhusu migodi, sheria iko ambayo inahitajika kwamba kabla mradi uanze unafaa ufanye hiyo impact assessment ndio tujue kama kutakuwa na madhara. Sasa migodi ni mojawapo ambazo miradi ambayo inafaa ifanye ile inaitwa environmental impact assessment. Kwa sasa ningependa tu kuwa warn wale ambao wanaenda pale kinyume na sheria na hawajafanya ile tunaita environmental impact assessment, kwanza wanahatarisha maisha yao, sababu huenda hiyo mgodi ukaporomoka na ukasababisha vifo, na hatutaki mwananchi yote akufe.
Aidha, Kalo amewaonya wamiliki wa mashamba ya timbo za mawe ambao wanaendeleza uchimbaji huo bila vibali hitajika.
So ni kuwaonya tu, yule anaona kwamba anafaa kufanya hiyo kazi atafute mahali kwingine kokote ambapo yale mawe yanapatikana na kunakubaliwa, na afuate sheria ndio tumpatie kibali, na tukishampatia tutaweza kufanya ile tunaita monitoring, kuenda kuona kama anafuata sheria kulingana na zile conditions za license ile tulipeana. So nawaonya tu wale wanafanya pale illegally, pia ukipatwa tutakuchukulia sheria.
Hii ni mionzi ya Coco FM, wasomaji wenye tajriba katika tasnia ya habari, wakikuletea taarifa kwa wakati pindi yanapotendeka, tena kwa ufasaha, bila kuficha, bila vizuizi wala kukawia. Hii ni mionzi ya Coco FM.
Karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba kundi la vyama vya upinzani barani Afrika kupitia jukwaa la demokrasia Afrika PAD limetaja kitendo cha serikali ya Angola kuwazuia wanasiasa wa upinzani kutoka barani kote kuingia nchini humo ni shambulizi dhidi ya demokrasia. Katika taarifa yao ya pamoja imesema kitendo cha mamlaka za Angola kuzuia karibu viongozi wakubwa upinzani karibu 40 kutoka nchi zaidi ya 20 ni kampeni za ama ya kimfumo na ama kile ambacho amekitaja kama ya kijinga ya kushambulia na kudhoofisha maendeleo kuelekea demokrasia na uwajibikaji barani Afrika. Baadhi ya viongozi waliozuiwa hapo awali kunyang'anywa ama pia wakaweza kunyang'anywa hati zao za kusafiria na wengine kuzuiwa kwa zaidi ya masaa 9 kwenye uwanja huo wa ndege ni pamoja na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud ambaye amelaani kitendo hicho Mbali na kiongozi huyo ambaye ni mwenyekiti wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo Tanzania, alikuwepo pia rais wa zamani wa Botswana Ian Khama, waziri mkuu wa zamani wa Lesotho Mokhethi Majoro, rais wa zamani wa Colombia Andres Pastrana Arango na wapinzani wengine 24 ambao wanashikiliwa ama walishikiliwa kwa saa 9 kwenye uwanja huo. Wapinzani wengine waliozuiliwa ni pamoja na mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema Tundu Lissu, kiongozi wa upinzani Uganda Robert Kyagulanyi na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna. Saa 1 dakika 12 zimekatika na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha mionzi ya Coco FM awamu ya saa 1. Mimi ni Janet Mumbi.
Hii ni mionzi ya Coco FM. Maelezo yanayotendeka kwa sasa katika ngazi tofauti kila baada ya saa. Hii ni mionzi ya Coco FM.